Kali, hakuna maandamano. Hao wananchi nao wakikupa onyo sipatachimbika. Si umesema tupeane onyo? Yaani wewe mkuu wa mkoa unampaka mafuta rais eti natoa onyo kali, hakuna cha maandamano. Na wananchi nao wakitoa onyo kwako patakalika. Kiongozi yoyote nchi yetu ya amani, huwezi kuwatamkia wananchi wetu unawapa onyo. Onyo ya nini? Nchi yetu ina vurugu? Na ulizeni, nchi yetu ina vurugu? Nchi yetu alishawahi kuandamana hata siku moja? Ili wanaolipublish wao maandamano kila kukicha, mkuu wa mkoa anataka sifa, onyo onyo, ili mradi ateuliwe tena. Mkuu wa wilaya onyo onyo. Ni mbwembwe mbwembwe mbwembwe. Kwanza hao wameshajua rais wao ni nani, hawana haja ya kuandamana. Rais wao hawa ni Chifu Sonda, ndio mwisho wa matatizo tarehe 29. Rais wao hawa ni Kingunge Ngombale Mwiru, ndio mwisho wa matatizo yote nchi nzima. Na ole wao nitakayempa mamlaka ya wilaya ya kimkoa, nikisikia anatoa kauli ya onyo kwa wananchi wangu, uwaonye nini? Hawa watu hawana hata bunduki, hawana hata gobole, ni watu wa amani, wana nyuso za furaha. Leo kila mkoa ukienda onyo, onyo, onyo. Nao wakiamua kukuonya, si wanawatoa wapi hawa viongozi? Si kulewa sifa. Watanzania wana nyuso za furaha hizi, hawataki hata maandamano. Waandamanie nini? Kama mwavumilia tangu mwaka 61, uongo kweli? Eti leo tu tarehe 29, eti maandamano hakuna onyo. Onyo. Onyo la nini wewe? Hawahitaji hata kuonywa hawa vijana, ni kuwaelewesha tu madhara ya maandamano yakoje, na ukikosa kufanya maandamano yakoje, si ndio ndugu zangu? Hizo si ndio kauli hizo za kizalendo? Sasa eti onyo, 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 kila mtu anatafuta sifa kwa mkubwa. Ole wao, mimi nikiwa rais, mtu atakayenipaka mafuta kwa mgongo wa chupa ataenda kuoga bwawa la mamba tu. Unajua, mimi nataka niwaambieni kitu kimoja. Unajua kuna kitu kimoja, hata mtoto wako ndani ya nyumba unayeishi naye, ukimtumutumu wizi kila wakati, wewe umeiba, wewe umeiba, wewe umeiba, naye atakuwa mwizi tu. Uongo kweli? Sasa nchi yetu ya amani, kila mtu anatafuta sifa. Natoa onyo, natoa onyo. Watanzania hata mpango wa kuandamana hawana. Waandamane ili iweje? Nyie tarehe hiyo mkienda, niacheni kazi mimi mwenyewe. Nimeshajipanga. Pigeni kula, nendeni nyumbani. Nimeshawaandaa kunyang'anyana nao masanduku. Wanajidanganya eti wanabeba watu wengi. Unaweza ukajaza uwanja wapiga kula 10 tu ambao wana sifa ya kupiga kula. Pengine mimi hapa ndo nimezidi. Kwa mfano kama hapa mlipokaa hapa mmefurika, lakini naweza nikapata hapa wapiga kula hata 20. Hebu tunyoshe mikono juu basi watakaopiga kula. Muona sasa? Muona hiyo sasa? Muona? Hawa ndio wapiga kula halisia. Sasa na hilo nimewaambia. Na nimetoka Ukerewe, nimetoka Mara, wameshaniambia malori yatapita ya kubeba mamba kunipelekea Ikulu. Kwa sababu mamba wa Ukerewe ni wakali. Na huku kama kuna wakali niambieni, tuwashughulikie mafisadi wala rushwa. Ndio maana umasikini unaongezeka huu, kwa sababu ya rushwa, uhujumu uchumi, ndio maana hali inakuwa mbaya. Tarehe 29 hiki kituo na wapeni siku 90. Kituo hiki najenga gorofa pembeni kote na mwaga zege hapa.
Hapa fremu zote natoa hizi. Heti kituo cha zamani hiki natoa kote huku, weka huku kote, kujenga huku, tena napiga gorofa. Yaani watu wakitoka wakienda Burundi wanapitia kwanza hapa. Uongo kweli? Juisi anakuja kuchukua hapa. Uongo kweli? Asali anakuja kuchukua hapa. Uongo kweli? Sasa Nzega Center. Alafu si tumelogwa? Jamani, aliyetuloga hapa Tanzania nani? Mimi nauliza aliyetuloga hapa Tanzania nani? Yaani tangu aondoke baba wa taifa Mwalimu Nyerere, yaani si kama tumelogwa. Watu hawana uchungu na nchi. Mimi nawapa mfano mmoja ili mjue kwamba taifa lolote linaendelea na uzalendo. Ndio maana linaendelea. Hata zamani timu ya mpira ya Simba na Yanga, mchezaji anachujwa na wazee, anafuatiliwa, kweli huyu ni Yanga? Kweli huyu ni Simba? Si ndio anacheza kimoyo zaidi? Uongo kweli? Sasa nchi yetu sisi hatuchunguzani. Unaweza kukuta Watanzania wengine wana damu ya wakoloni. Unaweza kukuta tuna wazalendo wenzetu, kumbe wenzetu wengine sio wazalendo. Pengine Afrikasti huko bado wana damu ile ya kikoloni ya kunyanyasa watu. Serikali yangu imeapa, nitachuja serikali yangu. Nitauliza, we kweli babu yako katoka wapi? Babu yako kazaliwa wapi? Oh, kazaliwa sijui nini mpakani pale Burundi ng'ambo. Kumbe Kongo, kumbe ulivuka huku, ndio maana unatuharibia nchi yetu. Tunakupa dhamana ya uwaziri, kumbe mwenzetu wewe hauna fadhila na Watanzania, na Watanzania unaona kama wanyama. Nitapambana nao. Tarehe 29 nahitaji kutawala nchi safi. Na ndiyo maana nitapita, nitafanya sensa ya uhakika kujua Nzega hapa kuna wahamiaji haramu, lazima nijue. Uongo kweli? Ndugu zangu, hata unapotaka kukaa na familia yako ndani ya nyumba, una familia ya watu watano, unajua unga ununue kiasi gani? Uongo kweli? Sasa wewe unaingia nyumba mpya, nachukua nchi tarehe 29, ni lazima nichuje, nichunguzane. Nimeenda Kasulu kule, serikali wameshaanza kufanya kazi. Nimewaambia hawa wakimbizi wanatakiwa lazima warudi kwao. Na huwezi kuwarudisha tu kwao kinyama, wale ni binadamu. Nimewaambia na nimeapa kutoka ndani ya moyo wangu, ni lazima niende Burundi nichunguzane na wale wa Burundi viongozi. Kwa nini watoto wanakimbia kila wakati? Hata majirani zako ukiona watoto kila wakati wanakimbia kwako, wanakuja kwako, si lazima ukaulize? Uongo kweli? Ukaulize huko ndani kuna nini? Unaweza ukalazimisha kumpeleka kule, kumbe unampeleka kwenda kufa. Uongo kweli? Nimeapa kutoka ndani ya moyo wangu, siwezi kuwarudisha tu wakimbizi bila kwenda kubanana na wale viongozi wa Burundi, nijue kuna changamoto gani. Naongea hivyo na maana kwa sababu watu wa Burundi wanapita humu. Uongo kweli? Watu wa Kongo wanapita humu. Ndugu zangu, kwanza niwapongezeni sana kwa kunisikiliza kwa umakini mkubwa. Napenda kulirudia hilo, tarehe 29 wa kwanza achana naye, kwa sababu anakuambieni mutiki alafu mna shida lukuki. Uongo kweli? Wa pili achaneni naye, wa tatu achaneni naye, wa nne achaneni naye, wa tano achaneni naye. Ikifika wa sita, ikifika mtu wa sita pale ndio mtakutana na Chifu Sonda au Kingunge Ngombale Mwiru amevaa bareti kama hii. Bareti kama, wekeni kula za ndio pale, halafu muone nitakachokifanya. Na kuweni na amani tu, pigeni kula, nendeni nyumbani, niacheni kazi mwenyewe. Yaani wao ni wezi wa kuiba kula, mimi nina wezi zaidi ya kwao. Sasa tushindane nani mwizi zaidi. Wao kama wameweza kubeba sanduku moja la kupigia kula na pepea nalo kama kiberiti, watu wangu mimi wezi wana uwezo wa kukimbia na masanduku mawili. Dawa ya moto ni nini? Ndugu zangu, Mungu ibariki Tabora, Mungu ibariki Nzega. Asanteni sana.
Wa Rai TV pamoja na Mamboleo Online TV. Tukiwa hapa katika mkutano wa chama cha AFP, chama cha wakulima, ambaye walikuwa wakifanya mkutano wao wa kumnadi mgombea urais wa chama cha AFP, chama cha wakulima, Alliance for Africa Farmers Party.
Hivyo ndivyo Kingunge Ngombale Mwiru anavyoondoka kwenye viwanja hivi vya stendi ya zamani ya Nzega, ambaye ameshaahidi itakuwa ya ghorofa na ya kisasa zaidi.
Kilikuwa leo alikuwa katika mkoa wa Tabora katika wilaya ya Nzega stendi ya zamani kwa ajili ya kunadi sera zake kuelekea uchaguzi mkuu wa urais, madiwani pamoja na wabunge.
Kusindikiza mheshimiwa mgombea urais.
Leo amekumbushia sera yake ya kutengeneza bwawa la mamba pale Ikulu, lakini kitu kingine ambacho amekiongezea zaidi ni kutengeneza kiwanda cha tumbaku hapa katika wilaya hii ya Nzega. Kutoka wilaya ya Nzega mkoa wa Tabora, mimi naitwa bado TZA, nyuma ya picha wanaitwa Abu Twaribu Mustafa.